Changamoto nyingi zinatatulika kwa majadiliano, kwa mazungumzo, na yeye amenyoosha mkono kwa kusema kwamba siku zote atakuwa tayari kujadiliana na mahakama, kujadiliana na serikali, kujadiliana na bunge, ili mradi changamoto ambazo zinakabili taaluma yenu ziweze kushughulikiwa. Pengine niongee moja kwa moja na nyinyi mawakili wapya. Ningependa kuwakumbusha kwamba ukiangalia sheria ya mawakili sura ya 341 toleo la 2019, na vile vile ukiangalia sheria ambayo ilianzisha chama chenu cha wanasheria wa Tanganyika, Tanganyika Law Society Act sura ya 307, zilitungwa mwaka 1954 na zote mbili zilianza kufanya kazi tarehe 1 Januari mwaka 1955. Sijui mlikuwa wapi wakati huo. Sheria hizi zimebeba, ukiziangalia kwa undani, zimebeba matarajio na maudhui ya karne ya 20. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni karne ya 20, tulikuwa hatujapata hata uhuru. Na sheria yote inayotungwa huwa ina maudhui, huwa ina matarajio, huwa ina malengo, huwa inajielekeza katika kutatua changamoto za aina fulani. Kwa hiyo ukiangalia changamoto ya sheria hizi bado haijawa katika kuangalia changamoto ambazo mnazikabili katika karne ya 21. Kwa hiyo mimi naomba kwamba ni jukumu lenu wanasheria na mawakili kuhakikisha kwamba katika utekelezaji, kwa bahati nzuri sheria huwa zinatoa nafasi katika utekelezaji kuielekeza katika karne ambayo unaitaka. Unaweza kuitekeleza sheria kwa kuangalia nyuma, ukawa unapiga mark time hapo uliposimama, lakini vile vile katika utekelezaji unaweza kuielekeza sheria ikakidhi matarajio ya karne ya 21 ambayo ni karne ya dunia ya mapinduzi ya viwanda ya 4. Ni karne ya ushindani. Kwa hiyo kwa zaidi ya miaka 60 ya uhuru wetu Tanzania bara, sheria hizi mbili zimesaidia kusimamia taaluma yenu ya uwakili na kutatua changamoto mbalimbali za kisheria. Kwa mfano, zimetumika katika kuwa injini pekee ya kushughulikia uchumi, biashara na uwekezaji. Na hapo zamani mawakili wote waliokuwa wanapata uwakili walikuwa na uhakika wa kupata ajira. Pengine mliokuwa mnatoka hapa mngekuwa kuna kundi la waajiri wamesimama wanawagombea. Hayo maudhui hayapo kabisa. Wengi wenu tulipokuwa tunahojiana na nyinyi mliniambia bado wazazi wenu wanawasaidia. Na hizo ni dalili ni kwamba zama zimebadilika sana sana sana. Mnachelewa kujitegemea kwa sababu maudhui ya uchumi, maudhui ya sheria bado yanaangalia mambo ya zamani. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunabadilisha utekelezaji wa sheria ili iendane na karne ya 21 ambayo ni karne ya sayansi, mapinduzi ya 4 ya viwanda inayoendeshwa kwa nguvu kubwa ya TEHAMA. Hivi sasa tunaona kuwa mawakili wengi hawapati ajira, na hii nilipata bahati ya kuongea na nyinyi moja moja. Wengi wenu mmeniambia bado mna ajira za kujishikiza, lakini hamna ambaye ana ajira za kudumu. Hii ni kwa sababu aina za ajira katika karne ya 21 ni tofauti kabisa na ajira zilizozalishwa katika karne ya 20. Na mawakili wengi hatujabadili mitizamo ili tuendane na mabadiliko katika soko la ajira. Bado tunategemea kwamba serikali itatoa ajira, bado tunategemea kwamba makampuni ya mawakili yatatoa ajira, lakini hayo hayo makampuni ya mawakili wanapunguza watumishi na wanapunguza shughuli ambazo walikuwa wakitoa huduma. Siku hizi tuna wakili mkuu wa serikali.
ambaye anafanya kazi nyingi sana ambazo zilikuwa zikifanywa na mawakili wa kujitegemea. Kwa hiyo siku hizi serikali haitoi ajira kwa mawakili binafsi kwa sababu ina vitengo vyake ndani ambavyo vinafanya kazi ambazo nyinyi mnafanya. Kwa hiyo ni lazima tunapotoka, tunapopata vyeti vyetu, tuanze kubadilisha fikra kwamba hatutapata ajira ambazo zimezoeleka. Kwa sababu kwa zaidi ya miaka 60 ilikuwa ni rahisi sana kwamba utaomba kwa jaji mkuu ukubaliwe kuwa wakili kama leo, kwa sababu utakuwa na sifa zote za kitaaluma. Nyinyi wote mna sifa za kitaaluma ambazo zinahitajika, lakini hizo sifa hazitoshi katika ushindani wa sasa kukupa ajira. Karne ya 21 inataka zaidi ya vyeti, inataka zaidi kutoka kwako, na ndio maana ajira chache zinazojitokeza mtafanyiwa mainterview, usaili, wataomba watu pengine 600, wanachukuliwa watu 10 tu. Sasa unashangaa kama vyeti vilikuwa vinatosha, kwa nini nifanyiwe usaili? Unafanyiwa usaili kwa sababu mwajiri saizi anatafuta ziada ambayo haimo kwenye vyeti. Kwa hiyo ninaomba sana, kazi ya kwanza ya kufanya ni kutafuta hiyo ziada ambayo haipo kwenye vyeti, haipo kwenye cheti cha LLB, haipo cheti mlichopata chuo cha sheria, shule ya sheria vitendo, haipo katika vyeti mlivyopata katika kupitia sehemu mbalimbali ambazo mmepitia. Mtakumbuka kwamba usaili tulioufanya tofauti na zamani, tuliufanya kwa njia ya mtandao. Hii tayari ni ishara kwamba dunia ambayo mnaenda kufanya kazi ni dunia ambayo ni tofauti kabisa na dunia ambayo mmesoma. Nyinyi mmesoma kupitia mitaala ya karne ya 20, lakini dunia sasa iko kwenye karne ya 21, itahitaji ziada ya kile ambacho mnacho. Na usaili mliofanya kwa njia ya video ni mfano tu wa aina ya dunia ambayo mnaenda kufanya kazi. Mtafanya kazi katika dunia ambayo itategemea zaidi teknolojia. Vile vile ningependa kuwakumbusha kwamba katika maswali yangu nilikuwa nawauliza maswali ambayo hayakulenga kupima kama mnafahamu masomo mliosoma, kwa sababu tayari nafahamu mmesoma sana. Mnajiita learned sana. Lakini nilitaka kufahamu kama mnafahamu karne mnayoishi, karne ya 21. Nilitaka vile vile kufahamu kama mnaifahamu Tanzania. Na niligundua wengi wenu hamfahamu karne tulipo, wengi wenu hamuifahamu Tanzania, ingawa mmezaliwa Tanzania, mnaishi Tanzania, wengi wenu hamfahamu Tanzania. Na wengi wenu zaidi hamfahamu Tanzania inakwenda wapi. Kwa hiyo msipofahamu dunia inakwenda wapi, msipoifahamu Tanzania, hamwezi kufahamu fursa ambazo zipo Tanzania, kwa sababu huifahamu. Wageni wengine wakija Tanzania, kitu cha kwanza wanaona fursa ziko nyingi sana. Lakini sisi vijana tuliozaliwa hapa, kwa sababu hatuchukui muda kuifahamu Tanzania, hizo fursa huwa hatuzioni. Na wengi sana naokutana nao nje za nchi wanaomba tu wapate angalau kauraia ka Tanzania na maisha yao yatabadilika. Sasa sembuse sisi ambao ni Watanzania, kwa nini hatutumie hizo fursa ili tuweze kubadilika? Sasa ninawashauri kwamba ili muweze kushiriki katika karne ya 21 na kuziona hizo fursa, ni lazima muwe na ujuzi, umahiri na sifa ambazo hazimo kwenye vyeti ambavyo mnavyo, hazimo katika vyeti ambavyo mmepeperusha leo baada ya kukubaliwa. Ikiwezekana hivyo vyeti wekeni pembeni, ficheni, tafuteni ziada.
ambayo ndio itawasaidia katika karne ya 21. Kwa hiyo karne ya 21 inazo ujuzi, umahiri na sifa ambazo kwa bahati mbaya hatuzipati katika vyuo, hatuzipati katika maeneo yote ambayo tumepitia. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu tayari mnajua kusoma na kuandika, mnayo nafasi nzuri sana ya kujisomea na kujiongeza ili mpate hizo sifa. Na vijana wenzenu wote duniani ndio wanafanya hivyo. Nchi nyingi, nchi nyingi sana wanasheria hawana kazi, na kuna watu wamediriki kusema kwamba moja ya taaluma ambayo itapotea hivi karibuni ni taaluma ya wanasheria, kwa sababu kazi nyingi mnazofanya zinafanywa na watu wengi sana. Sheria ambazo zamani zilikuwa ziko katika vitabu, siku hizi zinapatikana kwenye mitandao. Kwa hiyo huna kipya ambacho unaweza kukiuza ili upate ajira. Kwa hiyo tusipobadilika, wanasheria tutapotea. Kwa hiyo tutafuteni hizo ujuzi, hizo umahiri na hizo sifa ambazo zitatuwezesha kufanya kazi na kushindana katika karne ya 21. Katika maswali yangu nilivyokuwa nikiongea na nyinyi mmoja mmoja, nilipenda kujua kama mnafahamu dira ya maendeleo ya taifa 2025. Wengi wenu mlikuwa mfahamu, ingawa huu ni mwaka wa 21 tangu hiyo dira ianze kufanya kazi. Na hiyo dira ndio inakupa sifa kwamba nchi yako inaelekea wapi. Sasa kama hujui Tanzania inaelekea wapi, hizo fursa huwezi kuziona. Kwa hiyo ni jukumu letu kuisoma hii dira na kuangalia inaweza kuibua fursa gani ambayo wakili au mwanasheria anaweza kuifanya. Wengi wenu hawajui hata mapinduzi ya nne ya viwanda yana maana gani. Kuna mmoja nilimuuliza akanichekesha kidogo, akanambia yeye amemsikia Mheshimiwa Rais anazungumzia mapinduzi ya nne ya viwanda, na yeye akadhani anazungumzia viwanda vidogo vidogo ambavyo vinatakiwa kuanzishwa vijijini ili wanavijiji wapate kazi. Kwa hiyo ile dhana ya dunia inavyobadilika kwa kasi na sisi tunatakiwa kubadilika, sisi hatujui. Na ndio maana wengi wetu tunakuwa ni watu wa kulalamika na kulaumu, kwa sababu wengine wanaona fursa, lakini sisi hatutafuti nyenzo ya kuziona hizo fursa. Kwa hiyo someni hiyo dira ili mfahamu nchi yenu inaelekea wapi. Wengine niliwauliza mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 ambao ulizinduliwa tarehe 30 mwezi wa 6. Je, mnafahamu? Mnafahamu fursa mbalimbali ambazo zimetajwa ambazo rais wenu amesema ndio maeneo ya engagement na serikali, maeneo ya engagement na bunge, ili hizo fursa ziwe ni za mawakili. Wengi wenu hamfahamu kwamba kuna hiyo mipango. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ambayo ninaona kwa wanasheria wa karne hii, nyinyi vijana, ni kwamba hamtaki kuelewa nchi yenu inakwenda wapi, imeweka mipango ipi, inafanya nini, na mimi nitakuwaje sehemu ya hiyo mipango, nafasi yangu ikoje? Wawekezaji wanakuja, kwa nini wewe usiwe mwekezaji? Bwawa la Nyerere linapojengwa, kwa nini utembelei pale na kuangalia fursa ambazo unaweza kufanya? Wewe kama wakili, wewe kama Mtanzania mwenye haki ya kila kitu. Kwa hiyo, na tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu elimu yetu ilitutayarisha kupata ajira ambayo iko pale. Kwa bahati mbaya hizo ajira hazipo. Sasa ni sifa gani au ujuzi gani ambao mnatakiwa kuwa nazo ili muweze kushindana? Kwanza, ujuzi wa mawasiliano, kuwasiliana kwa lugha, lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza. Lugha ya Kiingereza ni muhimu sana, ni lugha ya biashara, ni lugha ya uwekezaji, ni lugha ya kimataifa, lazima muifahamu.
Kiswahili lazima mkifahamu, kwa sababu lazima uwasiliane na Watanzania wenzako. Communication, wanaita communication skills including language and presentation of ideas. Unapokuwa na mawazo lazima uwe na uwezo wa kuyaeleza. Kwa mfano, rais wenu anapo-engage, anaposema constructive engagement na serikali na bunge, lazima awe na uwezo wa kujieleza. Asiwe tu na uwezo wa kulalamika na kulaumu. Sasa hiyo skills ni lazima tuiendeleze kama tunataka kushiriki. Na nyinyi mna miaka mingi sana ya kushiriki. Sisi wengine ndio tunaondoka ondoka, lakini nyinyi mna takriban miaka 20, miaka 30. Kwa hiyo mna nafasi ya kutosha ili kuweza kubadilika. Kushirikiana na taaluma zingine, kushirikiana katika makundi. Haya ni maeneo yametajwa kwamba mna mapungufu makubwa. Wengi wenu wanapenda kufanya kazi zao peke yake peke yake kwa kujificha jificha. Lakini dunia ya karne ya 21 ni karne ya kushirikiana na taaluma nyingine. Changamoto hapa, wanasheria huwa tunasema sisi tumesoma kuliko watu wengine wote duniani. Hilo ni tatizo, kwa sababu ukisema umesoma sana hutataka kujifunza kutoka kwa wenzako, hutataka kushirikiana kwa sababu unajitosheleza. Sasa lazima tutoke huko. Tusipotoka huko, taaluma yetu itapotea. Uwezo wa kujifunza na kutafuta taarifa mpya. Wengi wenu nilikuwa nikiwauliza mnasoma nini, mnasoma vitabu gani, mnasoma magazeti gani, mnasikiliza taarifa ipi ya habari. Wengine wakaniambia kwamba wao habari zao wanapata kutoka kwenye makundi ya WhatsApp tu. Hawasomi magazeti, hawasomi magazeti ya Tanzania, hawasomi magazeti ya nje. Kwa hiyo huwezi kuielewa nchi yako, utakuwa unaielewa Tanzania na dunia kutokana na lile kundi la WhatsApp. Sasa kama likiwa ni kundi la WhatsApp la michapo, utakuwa wewe kila aina ya michapo unaifahamu. Sasa haya ni maeneo ambayo ya kujisomea na kujiendeleza ni muhimu sana. Kitu cha muhimu naomba niwakumbushe mwishoni mwishoni ni kuwa hakuna chuo chochote ambacho unaweza kusoma kikakufundisha namna ya kuishi kwenye karne ya 21. Ni wewe mwenyewe. Na ndio maana katika Dira ya Taifa ya Maendeleo wanasema sisi tuwe ni taifa lililoelimika. Nyinyi mmeelimika, lakini mnakosa sifa ya kujifunza na kujiendeleza. Ukishakuwa na cheti unasema imetosha, lakini nataka niwaambie kwamba vyeti havitoshi. Ni lazima tubadilike, tujifunze ili tuweze kukabiliana na karne ya 21. Ningependa kuishia hapo na kuwatakia kazi njema, ushindani mwema katika karne ya 21. Na kwa bahati nzuri TLS wanasema wana chairperson wa young lawyers. Sasa huyo young lawyer ndio anatakiwa awe katika mstari wa mbele wa kuwatoa katika karne ya 20.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.